Now, more leaders from North Rift counties reported to the Rift Valley DCI headquarters in Nakuru for grilling. The grilling coming at the backdrop of increasing banditry activity and intercommunal conflicts in the region, which has left several people dead in the recent weeks. Among those who were summoned Monday were leaders from Turkana and West Pokot counties, including Turkana Governor Jeremiah Lomorukai. Ken Gachuhi reports.
Hundreds of community members from West Pokot and Turkana counties arrived at the Rift Valley Regional DCI headquarters Monday morning in solidarity with their political leaders.
Kiongozi lazima aajibike kwa maneno, kwa matamshi, kama kweli umesema mambo fulani. Kwa hivyo mimi niliweza kutimiza haja kwamba nimeitwa na ofisi ya serikali.
The politicians were summoned to explain to the detectives what they knew about the recent spate of banditry attacks in the volatile North Rift region.
Yale yanasemekana sisi tunatoa matamshi ya kuchochea ghasia ama pengine ya kufanya watu wapigane ama mengine yale yana uhusiano na hayo. Hayo maneno hayatawahi kamwe kutokezea kwa kaunti ya Turkana.
The government is starting conflict by making leaders record statements. For what reason? Hiyo mimi naambia serikali, you cannot get peace through this way. Na mimi naambia waziri ndugu yangu ambaye tumekaa naye sana, Mheshimiwa Kindiki, this is not how you get peace, my brother.
Among the leaders who arrived here were Turkana Governor Jeremiah Lomorukai, members of Parliament Titus Lotee of Kacheliba, Samuel Moroto of Kapenguria, David Pkosing of Pokot South, and Ekwom Nabuin of Turkana North. The leaders appealed upon their communities to maintain peace.
Na lazima tuwe peace loving ndio tuchunge serikali yetu kuharibiwa na wahalifu. Lakini lazima pia wajue sisi wale tunapenda amani tupewe zawadi, sio tulete kotini.
With the ongoing Operation Maliza Uhalifu in the North Rift, the leaders have exuded confidence that the current regime will find a lasting solution to the historical conflict.
Tusipopata amani wakati huu ambayo rais anasikia lugha tatu ya jamii ambayo inasozana, tusipopata amani wakati huu, hakuna siku nyingine tutapata amani.
The leaders, however, decried that parts of the region has continued to be marginalized in resource allocation.
Tunahitaji kitu inaitwa maendeleo. Tangu tuanze serikali hakuna hata borehole hata moja imechimbwa hizo areas ambazo ziko na uhasama. Hakuna barabara imetengenezwa, hakuna hospitali na hakuna shule. Hiyo inamaanisha kwamba tusizidi kuzungumza tu maneno ya amani na watu wanaumia.
Na kama viongozi tumetoa maono yetu kwa muda sana kwa serikali zote ambazo zimekuwa, mambo ambayo yanatakikana kufanywa kwa muda mfupi, muda wa katikati na muda mrefu. Lakini mpaka sasa nasikitika kwamba mambo haya ambayo tulisema tufanyiwe hatujafanyiwa. Kitu ambacho sasa serikali inafanya ni kujaribu kufanya viongozi wasiongee.
Samburu Governor Lati Lelelit and West Pokot Deputy Governor Robert Komole and Tiaty MP William Kamket were grilled on Thursday last week. Ken Gachuhi, KTN News.
Shifting focus, police officers from the